Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kuiangalia mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika juma zima kunako viwanja mbalimbali vya michezo. Kubwa juma hili ilikuwa ni juu ya mikiki mikiki ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, ikiwa mwaka huu wanasherehekea miaka 53 katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Wazanzibari wote pamoja nasi wa Tanzania tulikuwa tukiunga mkono, lakini katika upande wa michezo ilikuwa ni mashindano ya soka yakijumuisha jumla ya timu tisa na hatimaye kushuhudia timu moja ikibuka bingwa mashindano hayo, timu ambayo kupewa nafasi kabisa tangu imeanza mashindano haya, lakini kama ilivyokuwa kwa Ureno ikachukua taji la mataifa Ulaya, nao pia kadhalika wakachukua michuano ya Kombe la Mapinduzi inayozungumzia Azam Football Club. Tujikita Zanzibar kunako mustakabali wa kile ambacho kimejiri katika mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, tathmini kuanzia hatua nusu fainali, wa Zanzibar wenyewe wanasemaje na jinsi ambavyo ilikuwa, lakini mchezo wenyewe wa fainali na namna ambavyo sherehe zenyewe za kukabidhiana kombe na wanasemaje mara baada ya kile ambacho kimejiri katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Lakini mbali na hilo la Kombe la Mapinduzi pia kwa sababu ni Zanzibar ilikuwa tumeweka kambi kule, timu yetu ya tamasha la michezo, basi tuangalie pia na michezo mingine kile ambacho kinajiri katika michezo hiyo ukiwemo mchezo wa mpira wa kikapu ambapo navyozungumza leo Jumapili pia kuna bonanza linafanyika, wenyewe wanaita All Star Game, yani ni mchezo ambao unahusisha nyota wote wa mpira wa kikapu wa Zanzibar na Tanzania bara, kwa watakutana kule pia siku ya leo Jumapili kule Zanzibar majira ya jioni, mara baada ya tamasha la michezo. Ruksa nayo pia kwenda kuangalia kwa wale wakazi wa Zanzibar. Lakini mbali na hilo pia tutaangalia kunako mustakabali wa kile ambacho kimejiri kunako medani ya kimataifa, mbali ya kwamba hapo jana mchuano wa Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2017 kifupi wanaita hivyo. Tutaangalia safari ya kuelekea fainali zijazo za mataifa Afrika ambazo zitapigwa nchini Cameroon mwaka 2019, ambapo 19 Tanzania tutakuwa wenyeji wa mashindano ya Afrika ya vijana. Lakini yale chini ya umri wa miaka 17, lakini yale ya wakubwa yatafanyika kule Cameroon ambapo tayari ratiba ya makundi ya michuano ya kusaka nafasi ya kufuzu fainali hizo tayari imekwisha toka. Lakini mbali na hilo, yapo mengi ambayo yanahusu records mbalimbali ambazo zimewekwa juma hili ikiwemo ile ya Wayne Rooney kadhalika na klabu ya Real Madrid kule nchini Hispania. Naam, anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwanamichezo wako Amri Masari, lakini siko peke yangu, tuko wawili tu hii leo. Tangu juma lililopita mwenzangu hapa ni Sebastian Koloa, mzee wa Sports Gazette, Jumatano saa 1 kamili mpaka saa 1 dakika 30 kupitia Capital Television kwa lugha ya Kiingereza. Unapata fursa ya kuweza kuangalia mengi ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, ikiwemo hata ile michezo ambayo inachezwa kuanzia kesho Jumatatu, Jumanne kadhalika utafahamu Yanga wanacheza kule, kwa unaweza kukutana nayo kule katika League End of the Week, kadhalika ligi kuu ya England na michezo mingine kadha wa kadha ambayo mikubwa, lakini pia bila kusahau League End of the Week katika Capital Television Sports Gazette, usikose kutazama. Basi mtazamaji wa ITV nikwambie, karibu ungana nasi katika tamasha la michezo. Na moja kwa moja mtazamaji wa ITV, kama nilivyokuambia, kubwa ilikuwa ni mchuano wa Kombe la Mapinduzi ambapo tumeshuhudia Azam Football Club wakiibuka mabingwa, timu ambayo haikupewa nafasi kutokana na mwanzo wake kutokuwa mzuri. Isitoshe wakianza mashindano ya Kombe la Mapinduzi wakiwa wamefukuza benchi lao la ufundi, wanakwenda Zanzibar wakiwa na kocha msaidizi Idi Nasoro Cheche, na hata wakianza hawakucheza mpira wa kuvutia sana, jambo ambalo likawafanya mashabiki wengi wa soka kuondoa katika mahesabu ya mbio za ubingwa michuano ya Kombe la Mapinduzi, huku nafasi kubwa ikipewa Yanga ambayo kwanza ilianza kishindo kwa kumpiga mtu goli 6-0, lakini Yanga ikawa ni moja kati ya timu za mwanzo kabisa kuondoshwa kunako mashindano hayo kabla ya fainali ambapo Azam akaibuka kuwa bingwa. Tutarejea baadaye kuja kuzungumza nasi hapa studio, lakini kwanza tuanzie Zanzibari ambako producer wetu ama mtayarishaji wa kipindi hiki Bryson Bati akiandamana na mpiga picha Good Luck, wao walikuwa wanashughulika kuona kila ambacho kinajiri ndani na nje ya uwanja katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mtazamaji unapata fursa ya kuweza kukifahamu. Karibuni sana.
Kamera ya tamasha la michezo wiki hii ilivuka maji na kwenda hadi visiwani Zanzibar kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2017 na kujionea mashabiki lukuki wakiwa wamejitokeza kutoka Tanzania bara kuangalia mechi ya watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club ambao walimenyana kwenye nusu fainali ambayo ilikuwa ya kukata na shoka. Katika mechi hiyo ambayo watani hao wa jadi walitambiana kwa maneno mengi, kila mmoja akimtambia mwenzake lazima akae kwa mabao mengi, yaani 4G ndio msemo wa siku hizi. Kwenye mechi za watani wa jadi Simba na Yanga huwa wafanyabiashara hawapo nyuma, walijitokeza wengi tu kufanya biashara ya kuuza jezi za timu zao, na wengine walijaribu hata kuuza kila aina ya biashara ili mradi tu wasikose pesa kwenye msimu huu ambao huja mara moja kwa mwaka. Sikiliza watu wanavyocheza na fursa kwenye michezo, huku wengine wanaendelea kutambiana.
Umeshamisha kama kawaida, watu wameongezeka, watu wameipokea hii mechi, wamepokea vizuri, wamejaa watu wengi sana.
Jezi ngapi labda umefanikiwa kuuza mpaka sasa hivi?
Kama kawaida Simba hawajamini sana mpaka sasa hivi jezi 100 kama kawaida.
Jezi kama 100, vitambulisho kama 100 pia.
Leo mbona Simba leo wanakalia leo? 8-0 wanapigwa leo. Kiwanjani tutakutana kiwanjani.
Leo na uhakika yani nampiga 2-0.
Timu ya Simba na Yanga zinakutana kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mwaka huu, safari hii zikikutana nje ya uwanja wa Taifa na si kwenye mechi ya ligi kuu bara bali kombe la Mapinduzi. Watani hao wa jadi wanakutana kwenye uwanja wa Amani Zanzibar, ikiwa ni mara ya tano sasa kukutana kwenye uwanja huo baada ya kukutana mwaka 1975 kwenye mechi ya fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Kagame, ambapo Yanga ilishinda mabao 2-0. Mara ya pili miamba hiyo ilikutana mwaka 1992 kwenye fainali za michuano hiyo hiyo na Simba kushinda kwa mikwaju ya penati 6-5 kabla ya kukutana tena kwenye fainali za Kombe la Muungano mwaka huo huo na Simba kushinda kwa bao 1-0, na mara ya mwisho zilikutana mwaka 2011 kwenye fainali za Kombe la Mapinduzi na Simba ilishinda mabao 2-0. Mara ya mwisho timu hizo kukutana ni Oktoba mosi mwaka jana kwenye mechi ya ligi kuu na kutoka sare ya bao 1-1 katika mechi iliyotawaliwa na vurugu zilizosababisha serikali kuzifungia kutumia uwanja wa Taifa baada ya mashabiki kuharibu miundombinu. Simba inaingia katika mechi hiyo ikitoka kuwa kinara wa kundi B baada ya kushinda mechi zake tatu na kuifanya ifikie pointi 10. Yanga waliingia nusu fainali wakiwa na kumbukumbu ya kuchapa mabao 4-0 na Azam, wakati Simba iling'oa Yanga kwenye Mapinduzi Cup kwa mikwaju ya penati 4-2 baada ya pambano lao la nusu fainali kumalizika bila timu hizo kufungana. Kwenye mechi hiyo ya Simba dhidi ya Yanga ilikuwa ya kusisimua, kwani timu zote zilijipanga kuhakikisha wanapata ushindi mjarabu, lakini dakika ya 90 timu zote zilitoka bila kufungana na kuamuriwa mikwaju ya penati na mwamuzi. Simba alifanikiwa kukwamisha kambani penati 4 ambazo zilipigwa na Jonas Mkude, Daniel Agyei, Mzamiru Yasin na Bukungu, huku bek mkongwe Method Mwanjale penati yake ikipanguliwa na golikipa wa Yanga Deogratias Munishi Dida. Simon Msuva na Taban Kamusoko ndio wachezaji pekee wa Yanga waliofunga penati zao. Deogratias Munishi na Mwinyi Haji wao mikwaju yao ilitua mikononi mwa Daniel Agyei, golikipa wa Simba. Baada ya mechi hiyo ya Simba kufanikiwa kuingia fainali dhidi ya Azam FC, hali ilikuwa shwari kwa mashabiki wa Simba wakijua wataifunga Azam kiurahisi, lakini haikuwa hivyo. Ngoma ilikuwa ngumu kwa Simba, kwani kunako dakika ya 13 ya kipindi cha kwanza timu ya Azam FC iliweza kupata bao la mapema kupitia kwa kiungo mkabaji Idi Mao Mkami ambaye aliachia shuti kali la umbali mita 24 na kumshinda kipa wa Simba na kuzama kimiani. Simba alijitahidi kurudisha bao lakini hakuwezekana, kwani ilikuwa shughuli pevu kwao, ni kama maji kupanda mlima, kwani Azam FC walijaza viungo wengi katikati na kuweza kuzima mashambulizi ya Simba Sports Club. Kiuhakika walijitahidi lakini haikuwezekana. Awali katika dakika za mapema Simba walifikia mara mbili lango la Azam, lakini walishindwa kutumbukiza mpira wavuni kwa wapinzani wao. Shiza Kichuya alipoteza nafasi ya wazi ya kufunga bao katika dakika 39 baada ya kubaki yeye na lango baada ya kipa Azam FC Aishi Manula kumtemea mpira, lakini alishindwa kuujaza wavuni. Katika mchezo huo Himid Mao wa Azam alionyeshwa kadi ya njano kwa kumchezea vibaya. Agrey Morris ndiye alikuwa mchezaji bora katika fainali hiyo iliyohudhuriwa na watazamaji kibao. Baada ya kupoteza ubingwa, viongozi na wachezaji wa Simba wanasemaje?
Mchezaji yote anategemea kufanya vizuri. Kwa hiyo kuchaguliwa mimi nasikia furaha tu, japokuwa kazi sio peke yangu nilofanya. Shukrani pia kwa wenzangu kwa sababu bila wao mimi singeweza kufanya hivi. Nashukuru. Matarajio yetu ni kuendelea kufanya vizuri kwa sababu lengo la kila mchezaji kuhakikisha tunafanya vizuri katika ligi. Kuja huku kama imetubusi kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano yaliyo mbele yetu.
Kupoteza kombe la Mapinduzi mwaka huu.
Ndio mchezo wa mpira ulivyo, mchezo wa mpira mchezo wa nafasi.
Sometimes tunakuja tunashinda, sometimes tunakuja tunafunga.
Golkipa bora ni Aishi Manula kutoka Azam.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu matokeo aliyotupatia.
Nafikiri kwa rekodi hajafungwa hata goli moja katika mashindano haya.
Unaona Azam waliwakabili wapi mpaka mkashindwa kurudisha bao? Make
Mheshimiwa mgeni rasmi, mchezaji mdogo ambaye ameonyesha uwezo wa hali juu, yani
Tunaona Azam walikuwa wametuzidi, na wewe mtangazaji kabla ya kuongea chochote mpaka useme hivyo.
yani nyie mmecheza mpira mwingi dakika zote, lakini unaozungumzaje na safu ya ushindi?
promising player, ni Mohamed Said Messi kutoka Taifa ya Jamhuri.
Wameweza kushinda basi, hakuna kingine cha kufanya, hamna kingine ambacho hamna movement yote. Sisi tumetengeneza mpira, tume maintain mpira dakika zote, lakini mwisho wa siku nafasi hiyo moja walipata ndio wameweza kufanya vizuri.
Kategori nyingine, mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni mchezaji bora katika mashindano yote na ni Method Mwanjale kutoka Simba Sports Club.
Hamna mchezo mpira ule mchezo wa nafasi, unapata nafasi unaanza kufunga.
Na kategori ya mwisho, mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwamuzi bora
Forward line mimi wameweza kujitahidi kutafuta nafasi, lakini mwisho wa siku hajapata magoli.
Kwanza nawapongeza sana Azam kwa kupata ubingwa. Timu bora imeshinda mashindano, timu bora imefungwa fainali. Kwa hiyo ndio mpira, sio? Narudia, timu bora imeshinda mashindano, lakini timu bora imefungwa fainali. That's the game. Kwa hiyo
Unatazamaje kikosi cha Simba siku ya leo?
timu imecheza vizuri sana. Nenda kwenye statistics ndo zinazungumza, takwimu zinazungumza. Sisi tulikuwa beta kuliko wao, lakini ndio hivyo, wametumia nafasi moja walioipata, wamechukua ubingwa. Tunawapongeza sana, walistahili lakini kuchukua ubingwa sababu wamecheza vizuri kwenye competition hii.
Tunaelekea ligi kuu soka Tanzania bara. Vipi tathmini yako?
Aya, hii tumepata mazoezi mazuri sana kwa ajili ya ligi kuu. Kwa hiyo tunajiandaa Jumatano, kesho tutaingia kambini, Jumapili tutakuwa kambini moja kwa moja Morogoro kwa ajili ya mechi ya Jumatano na Mtibwa.
Bao lilofungwa unalizungumziaje lile?
Nzuri sana, fantastic goal.
kindakindaki amejumuika nasi mheshimiwa katika mashindano haya tokea mwanzo na leo hii yupo hapa uwanjani vile vile.
Kidogo tu, lakini nafikiri Simba tumedominate michezo yote na Azam ikapata chance moja ikafunga goli yao, ndio hiyo imekuwa mwisho.
Tunakushukuru sana Bwana Omar. Mheshimiwa, wakati tuendelee na utaratibu, awali kulikuwa na mashindano ya ZBC Watoto Mapinduzi Cup
Na mwelekeo sasa unauzungumzaje kwa sasa baada ya michuano hii Kombe la Mapinduzi?
Eh?
Under 17, na mashindano haya yalielezwa
Mwelekeo kwenye ligi kuu unauzungumzaje?
Nafikiri sasa tunaenda kuanza sasa, tunarudi tunaenda sasa kwa kuweka kwenda kwa nini maandalizi yote sasa tunaenda kuangalia Vodacom Premier League sasa.
hapo awali na mkurugenzi wa ZBC kwamba ilikuwa ya mtoano, na leo tumefikia fainali kati timu ya wilaya ya Wete na wilaya ya Mjini, na mshindi umekuwa ni overall
Asante.
Lakini unafikiri Azam waliwazidi wapi?
alikuwa ni wilaya ya Wete na wilaya Mjini wamechukua mshindi wa pili.
Maana goli limefungwa dakika za mapema sana.
Sema wamepata chance yao lakini baadaye ndio
Naomba tuwapongeze wote. Mheshimiwa, baadhi ya zawadi tayari ilishatolewa kwa sababu ya kuokoa muda, na kwa heshima na taadhima tunaomba kwa ruhusa yako pia uwazawadie baadhi ya washindi wachezaji mbalimbali
wakapeleka goli moja, lakini nafikiri tumedominate mpira yote kama sisi.
Safu yako ya ushambuliaji unaizungumziaje?
pamoja na washindi baadhi ya zawadi ambazo zimebakia
Maana inaonekana kama butu.
Tumecheza mpira sana leo.
ambazo sasa hivi ziko mbele yako.
Simba leo imecheza mpira. Siwezi kuzungumza mchezaji mmoja mmoja, lakini timu kama kitimu tumecheza mpira vizuri sana. Lakini tu bahati mbaya.
Kwa ushindi huu, kocha wa Azam FC Idi Cheche anasemaje kwa wapenzi wa soka, kwani watu hawakuipa nafasi kuibuka ubingwa mwaka huu kwenye michuano hiyo ya Mapinduzi Cup 2017? Ushindi raha, wasikilize wachezaji wa Azam FC.
Game ilikuwa nzuri, game ya ushindani, washindani wetu wazuri, nasi wenyewe tumejitahidi kupambana na mpaka mwisho wa siku tumepata matokeo. Kitu ambacho nachowaambia wapenzi wa Azam, tunataka kurudisha ile Azam yetu ambayo watu wanaijua, sababu hapa katikati tulikuwa tumepotea kwa matatizo ili na ile. Sasa hivi tumejaribu kukaa chini, kujiuliza na kujikusanya, tuangalie wapi tulipoteleza, wapi tufanyeje, na mashindano hayo yametusaidia kubadilisha ile hali ambayo tulikuwa nayo hapa katikati, turudi katika ile Azam yetu wanayojua watu.
Mungu kuweza kumaliza mchezo wetu na kuibuka washindi katika fainali ya leo.
Tukabidhi zawadi zako.
Simba wamecheza vizuri kwa upande wao, wamejitahidi, wamejituma, na mimi na sisi tumecheza vizuri zaidi na tumejituma zaidi, ndio maana tumeweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo.
Kipa bora katika mashindano haya kutoka wilaya ya Wete naye ni ndugu Muhammad.
Sasa ni faraja kwetu sisi wachezaji pamoja na viongozi wetu na mashabiki wetu na timu kwa ujumla. Ni hatua nzuri, manake tulianza vibaya katika ligi kule bara, lakini hapa wachezaji wameweza kujituma na kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya Mapinduzi na kuwa mabingwa.
Mchezaji bora katika mashindano haya mheshimiwa ni Saidi Salum ambaye anatoka wilaya ya Mjini, naye atapata pea ya viatu, mpira pamoja na fedha taslimu shilingi 100,000.
Kikubwa imekuwa kama changamoto kwetu kufanya vibaya mwanzo, imetupa mafanikio. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia nini kilichokuwa mbele, tuna michezo ya ligi, tuna michezo ya kimataifa, tukajirekebishe makosa yetu na tuwasikilize walimu wetu vizuri tuweze kufanya vizuri.
Saidi Salum tafadhali.
Golikipa wa Azam FC Aishi Manula ameibuka kuwa kipa bora wa mashindano, wakati Method Mwanjale kutoka Simba akiibuka kuwa mchezaji bora wa mashindano na Mfaume Ali akipata zawadi ya mwamuzi bora.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kunijalia nimeweza kupata ugolikipa bora. Pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kucheza kwa pamoja na kucheza vizuri. Kulinganisha katika ligi hatukuweza kufanya vizuri na tuliruhusu goli nyingi, lakini hapa tumeweza kurekebisha vitu vingi ambavyo vimesababishia tumeweza kucheza mechi zote na hatukuweza kuruhusu goli hata moja. Kwa hiyo Shukrani zangu ziende kwa timu nzima ya Azam FC kwa kuweza kufanya vizuri na kuweza kuprotect goli letu kwa pamoja na hatimaye nimeweza kuchukua golikipa bora. Simba timu kubwa, Simba timu kubwa siku zote, na kama unavyojua ukutana na Simba, ukutana na Yanga ni mechi nzuri na watu wanatarajia kuona burudani nzuri.
Tunaomba ruhusa ya kualika Simba Sports Club ambao ni washindi wa pili katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup 2017, ambao watapata medali za fedha pamoja na zawadi ya fedha taslimu ya shilingi milioni 5.
Na nadhani wengi wamekuja katika hii mechi wakitarajia waone mpira mzuri, waone bingwa akipatikana kihalali, na kwa mtu ambaye atakafanya vizuri basi ataweza kuibuka na ubingwa.
Tumwaye Haji Manara sio tafadhali. Ndio Masabta anasema hivi, yule akienda hivi akishuka nduki. Tunaweza kuchomoa kamera tumfuate faster.
Kwa hiyo tutawacha.
Hawa si wanaanza sasa hai.
Haya, ngoja tuone.
Sisi tunataka tumkabilie pale pale kwenye kona pale, chomoa weka kifuani. Sikia? Mtu akina nini?
Haina noma.
Haji mwenyewe aende kule anataka.
Tunashukuru sana Captain wa Simba, tumekuomba ubaki mwisho. Naomba sasa Mheshimiwa Rais akukabidhi zawadi ya fedha taslimu shilingi milioni 5. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sasa tunaomba kwa heshima na taadhima wakabidhi zawadi washindi wa Mapinduzi Cup 2017 ambao ni Azam FC, ambao watapata medali za dhahabu pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 10.
Poa mambo. Bana wewe tangulia tu, maana tutachelewa. Kwa sababu yani bado sana. Bana shukrani.
Captain anaenda kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuvalishwa medali na baadaye kukabidhiwa kombe pamoja na zawadi ya fedha taslimu. John Bocco. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa muda wako, kwa kutuunga mkono. Tunasema asante sana. Tunakukaribisha tena katika Kombe la Mapinduzi 2018, Mheshimiwa tukijaliwa.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu umeshuhudia kilichojiri huko Zanzibar kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kabla hujaangalia mengine yaliyoko Zanzibar katika michezo tofauti tofauti, vema tukajadili kidogo nasi hapa studio kile ambacho kimejiri katika mchezo wa Ijumaa usiku tarehe 13 katika mchezo wa fainali wa Kombe la Mapinduzi ambapo Seba, tumeshuhudia katika mataifa ya Ulaya Ureno haikuwa timu ambayo inapewa nafasi kubwa sana, lakini kwa mwendo wa kusuasua, bahati bahati tu draw katika hatua ya makundi zikafanya kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya mtoano. Kama vile bahati nasibu tena mtoano wakatinga na Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi, Azam kadhalika, wakati wanaanza kucheza mpira wa kuvutia, wakicheza mpira mbovu ambao wengi waliuita hivyo, lakini jinsi ambavyo waliendelea ndivyo jinsi ambavyo walizidi kuunganika na hatimaye ikaja kuwa timu bora, timu ambayo imetoa ubingwa wa michuano hayo tena kwa ushindi ule ule ambao alianza nao tangu mwanzo wa goli 1-1. Tofauti ni kwamba mechi ya Yanga tu alimpiga goli 4, lakini mechi zao nyingi walikuwa kushinda goli 1-1 tena dakika za jioni. Mechi ya Simba ndo goli lilofungwa mapema likadumu mwanzo mwisho. Kwanza Azam yenyewe tunazungumziaje namna ambavyo imekwenda mpaka kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi?
Yeah, kuna tofauti kidogo kati ya Portugal na Azam kwa sababu Portugal mchezo wao waliokuwa wakicheza ulikuwa wa aina hiyo hiyo, lakini wakawa wanapita kwa bahati zaidi.
Naam.
Lakini Azam nafikiri mechi hizi mbili za mwisho wamecheza vyema sana, hasa hasa mchezo na Yanga na mchezo na Simba wamecheza vyema sana sana sana, na walistahili ushindi kwenye mechi zote mbili, kwa sababu sio tu kwamba walifunga magoli ya uhakika ambayo hayana utata, lakini pia hata jinsi walivyokuwa wanacheza.
So
Unajua kinachotokea ni kwamba
na ndio timu ambayo haijafungwa, haijaruhusu nyavu zake kutikiswa tangu ameanza nayo.
yeah, unajua kinachotokea ni kwamba kwenye soka ama kwenye mchezo wowote, timu ambayo ni haifikiriwi sana ina nafasi kubwa ya kufanya vyema kwa sababu yenyewe inajifua huku watu hawaifikirii, unaelewa? Halafu tukumbuke kocha aliyokwenda ni mzawa, anataka kuonesha Kitu fulani kwamba si tunaweza, kwa sababu mpaka sasa tumeshasikia kwamba Azam wameleta tayari kocha mwingine mzungu, unaona, kutoka Romania.
Naam, toka Romania.
Kwa hiyo hii kaliba au hili swala la kuleta makocha la kuweka makocha wazawa kwa muda fulani tu, kama kuna tatizo limetokea, basi hebu tumwachie huyu jamaa simamie kwa muda, watu wanataka kulipunguza. Tukumbuke pia Chelsea, sikumbuki kwa mwaka gani, lakini sikumbuki exactly, lakini walichukua UEFA wakiwa na kocha msaidizi ambaye ni Roberto Di Matteo.
Alikuwa nani yule? Mateo eh?
Yeah.
Naam, Mateo.
Alipewa Di Matteo, alipewa timu ili tu amalizie msimu kwa sababu tayari hali ishakuwa mbaya. Umeona Avram Grant ameacha timu ovyo.
Naam.
Kwao akapewa yeye kocha msaidizi ili tu msimu usimalizike sasa haina kocha. Unaelewa kwamba timu lazima kuwe na kocha. Kwa akapewa tu ili mradi isimalizike, yani msimu usimalizike hivi. Sasa wale makocha wana tendency ya kutumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kinachofanyika ni kizuri. Umeona? Manchester United pia wakati nafikiri wakati Louis van Gaal anaondoka. No, wakati Moyes anaondoka, Giggs ndo alikabidhiwa timu.
Ndio akapewa timu, ni kweli eh.
Umeona eh? Na mechi aliyopewa timu alishinda goli 4-0. Unaona? Yaani kuna
Hata Madrid pia Zinedine Zidane ilianza kama alipewa kama kocha amalizie tu msimu, katolewa kule kwenye timu B akaletwa huku.
Zinedine Zidane. Yeah, tutamuongelea baadaye. Yeah. Timu ya yeah.
Naam.
Lakini kitu kingine tuseme wazungu wanasema peculiar au kitu kingine cha tofauti ambacho tumeona kwenye Kombe la Mapinduzi la safari hii, ili Kombe la Mapinduzi na ambalo limetutia kidogo hamasa, ni aina ya magoli yaliyokuwa yanafungwa.
So daktari.
Yeah. Kwa sababu yani sisi tumezoea kufunga magoli fulani ambayo hayana amsha amsha. Unajua tunashangilia kwa sababu mtu anashangilia kwa sababu ni timu yake.
Kwa sababu tu timu yake imefunga goli, ni kweli.
Unaelewa eh? Lakini mimi nakuhakikishia kwenye mechi ya Yanga goli la 4 nafikiri ambalo alifunga Joseph, anaitwa Joseph nani?
Joseph Mahundi yule.
Mahundi. Yeah.
Naam, Joseph Mahundi.
Lile goli alilofunga kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walinyanyuka kushangilia, lakini wakastuka kwamba hivi kumbe huyu sio timu yetu, kwa sababu ilikuwa goli hatari. Unaona, kama mtu kweli unapenda soka, una enjoy kuona kitu kama hicho. Yaani unajikuta tu unafurahi. Goli walilofungwa Simba na Himid Mao sio goli la move, sio goli la teamwork, sio goli la nini.
Naam.
Yeye alimchungulia kipa akapiga.
Ni individual, yani ni mtu ni mwenyewe binafsi mchezaji kaamua kufanya juhudi zake.
Ni yeye mwenyewe. Sasa unajua hii ndio aina ya magoli ambayo watu wanapenda kuyaona. Yaani ikiwa compiled zile highlights, zile ule muhtasari wa mechi zilizochezwa Mapinduzi, hata mtu akitizama hivi anasema, "Ei, huyu mchezaji anaweza akapelekwa hata Ulaya." Lakini sisi tumezoea magoli yetu fulani fulani, napigwa, kapiga kichwa, karuka, toa, kafunguka, goli. Unajua ile inakuwa haipendezi. Lakini kama hivi, mimi nimesikia furaha kwa kweli, kwa sababu yani haya magoli yanayofungwa tumezoea kuyaona nje tu. Lile goli la Himid Mao,
Na hatujasikia malalamiko yote ya kuhusu goli la utata ambalo limetokea Zanzibar.
ya ni vyema.
Ukiangalia katika mechi zote, hata mechi ambayo nakumbuka Yanga alishinda goli 6 zile, hakuna goli la utata.
Hakuna goli hata moja, wala maamuzi, wala hatujasikia habari za maamuzi.
Tuliona magoli alifunga Msuva, akafunga magoli mazuri. Naam, wala habari za maamuzi hatujasikia wakilalamikia watu
Yeah. Which is good. Hata nimekuwa naangalia Yanga walivyofika kutoka Zanzibar.
kutoka Zanzibar. Naam.
Unajua tukubali, haya masuala ya ushabiki yako kila sehemu, na ndio yanafanya soka liwe zuri.
So dakta.
Kama kungekuwa na ufuraha tu, mtu akifungwa watu hamna mtu anayemzomea mwenzake wala nini, inakuwa hamna raha ya soka. Soka inatakiwa uzomewe ili na wewe utafute siku ushinde uzomee.
Uzomee na wewe. So dakta.
Ndio soka lilivyo.
Kama ilivyo wakati Yanga jana, unaona juzi ile mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanashangilia Azam.
Yeah. Walikuwa wanashabikia Azam. Yaani ile ndio inavyotakiwa. Yaani huwezi kubadilisha hiyo. Na ukibadilisha hiyo haina maana, haifurahishi tena soka. Kwa hiyo ile lazima iwepo. Lakini walivyorudi mashabiki wa Yanga hakuna wachezaji wa Yanga, si nafikiri tulipata kuzungumza na Cannavaro.
So dakta, naam.
Alizungumza vyema kabisa. Captain alizungumza vyema kwamba swala okay, sisi tumesharudi, sisi tumefungwa.
Tumefungwa, tumetolewa.
Tunawachia wenzetu nao wacheze, lakini sisi kwa sababu tuna mashindano mengine, ngoja tujiandae na mashindano mengine. Tumeenda kule, tumepata experience, tumepata hiki. Sijamsikia hata mtu mmoja alolaumu mwamuzi, alolaumu kwamba waandaaji sijui wamefanyaje, alolaumu sijui kitu gani. Hakuna. Mashindano yamemalizika vizuri, timu zimecheza vizuri, experience walioipata ni nzuri, maana walikuwa wanacheza back to back matches vyema kabisa.
Naam.
Turudi kwenye ligi tuone kama kuna kingine ambacho kuna kitu tulichokipata kule ambacho tunaweza tukakiona kwenye ligi.
Naam, so dakta, kwa muda mrefu Simba walikuwa hawajachukua kombe. Hili pengine lingelikuwa kombe lao la kwanza kwa timu ya kubwa, kwa sababu katika mashindano ya vijana yale Timu za vijana za ligi kuu walichukua kombe la vijana. Wangelichukua kombe hili ingekuwa ni la pili na wako mbioni, maana wanalifukuzia taji la ligi kuu, ingawa ndio imeanza mzunguko wa pili, lakini wao ndio vinara. Pengine walikuwa na kabatini na kombe la tatu, lakini hii wamelikosa moja la Mapinduzi, sasa limebaki moja tu ambao wanalifukuzia, mawili tuseme, kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Mtazamaji wa ITV, ni matumaini yangu utakuwa umeburudika, pata elimu, umeona namna michezo inavyoendelea katika ulimwengu wa michezo. Nikushukuru basi sana tena sana kwa nasi katika tamasha la michezo. Shukrani kwa timu yetu pia ambayo ilisafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho tumekiona katika michuano ya Mapinduzi, kadhalika na habari zingine za michezo za kule Zanzibar. Tunashukuru pia wadau wa michezo Zanzibar kuweza kutupa ushirikiano, ikiwemo Faruku Karim ambaye alikuwa kiongozi wao mkuu akiongoza njia mbalimbali za kupita na kukutanisha na wadau mbali mbali. Dimbani hapa alikuwepo mwenzangu Sebastian Koloa. Sports Gazette usikose kuangalia siku ya Jumatano saa 1 kamili, nusu saa tu unapata kuona mengi ya kimichezo ambayo yamejiri. Mimi naitwa Abdu Masari, nikutakia kheri na baraka tele katika vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ITV.